Jiulize vitu mko mnaviona. Sisi zamani tulipokuwa tunakomaa, mtoto hakuruhusiwa kuona maiti ya mtu. Mtu alikuwa anakufa na hutaona maiti yake. Wapi watu wanapata ujasiri ya kukata kichwa ya mtu kama ya mbuzi, isipokuwa ni dalili za kihama? Watu wapate ujasiri ya kuua watu wasiokuwa na hatia, watoto wadogo wadogo wanawapasua, na wengine wanakula nyama za watu. Unaichukulia kawaida, kwa sababu mimi hata nikiona fasi wanachinja mbuzi, naona wanachinja mbuzi, jinsi inavyokufa siwezi kula. Alafu mtu akate mwingine anamchinja. Njo dunia hii mko nafurahia. Watu wote wenye roho na mwili, ukiona mtoto mdogo wa miezi 3, mwaka mmoja, miezi 8, unakuwa na raha. Mtoto anafurahisha kila mtu, ukimwona unasikia roho ina raha. Lakini mtu anapatia mtoto wa miezi 3 sumu. Alimfanya nini? Zamani mambo ya uchawi ilikuwa siri. Mtu akiwa mchawi alikuwa anafichika. Leo hivi natia maafishi ya bulozi, watu wanaweka maafishi, dawa ya kitu fulani, dawa ya kitu fulani, huku tuko na reunion fulani ya balozi. Donc vitu iko wazi. Zamani uzinifu ilikuwa siri. Kuona mirundi ya fie ilikuwa kazi zamani. Anavaa mpaka unaona fie anashusha mwili yake yote inafunikwa, mgongo inafunikwa. Leo kuja makanisani sasa uone waimbaji gisi wanavaa jipe zinaishia hapa, wako nabaonesha mkikula. Hairuhusiwe mtu kuja ukanisa na mapantalo, hairuhusiwe makwapa ya mwanamke kuonekana, mgongo ya mwanamke kuonekana, isipokuwa uzinifu tu. Lakini mnajisikia vile sawa. Alafu wewe ni mke wa unyumba, unavala kitu kwa sasa engle. Saa kuinua mikono unainua na mikono. Unakuja kuamvutie nani? Tukiwafundisha hivi tunawakwaza. Basi mimi nakuhangaikia mie. Mimi nahangaikia roho yako. Kwa zika usiku siku utanipa nini, utaniongezea kitu gani isipokuwa mimi ni nawe damu yako kwa mikono. Aliye na sikio na Biblia inasema mtavaa kwa mavazi ya kujisitiri, mavazi safi bora. Oh, Mungu anaona roho, si tunaona nini sasa? Si tutaona mwili. Utaskandalize watu. Hii ndio inakuwa kwenye makanisa ya leo. Kizuri haiko hapa kwetu. Mungu apewe sifa. Kuna makanisa yenye kama hauna pesa hauna nafasi. Mtu wa pesa ndio anasemaka mrenyo. Hata aseme bongo, pastor anasema uko na akili. Siku za mwisho ni hivyo. Watu watapenda fedha kuliko Mungu.